Hivyo basi tumeunda tume hii ili tusaidie kutathmini, kuchambua na kutoa mapendekezo ya kuimarisha mfumo mzima wa kodi kuendana na mabadiliko yetu ya kiuchumi na kijamii tuendelea nayo, ikiwemo matumizi ya teknolojia. Kwenye matumizi ya teknolojia, mnanisikia nikipiga kelele mifumo kusomana, mifumo kusomana. Inasomana lakini kwa kiwango cha chini sana. Watu wanakwenda polepole sana katika kusomana. Kwa hiyo huko nako mtakwenda kuangalia na mtuambie tatizo liko wapi. Waheshimiwa wajumbe wote wa tume walioteuliwa wana uzoefu wa kutosha katika utumishi wa serikali, uendeshaji wa sekta binafsi, ni wabobezi katika eneo la kodi. Aidha, tumewapa secretariat makini kama ilivyotambulishwa hapa, ambayo naamini itawasaidia sana. Na wenyewe walileta vigezo secretariat ya aina gani wanaitaka, na ndio tulioitengeneza, kwa tunaamini itawasaidia. Hivyo ni matumaini yangu kwa kazi hii wataifanya kwa weledi wa hali ya juu, kwa uzalendo usiotuliwa shaka na kwa kuifikiria kesho njema ya watoto wa nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu na ndugu wajumbe, hasa ndugu wajumbe, nendeni mkayaangalie masuala yaliyoko kwenye hadidu za rejea na mengine yote mtakayoona yatatusaidia kuboresha hali tulionayo kwa kuzingatia uzoefu. Jambo kubwa na la msingi kwetu ni kwamba tunataka kujenga mfumo wa kodi unaotenda haki, ambapo kila anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki na kodi zote zitozwe kwa mujibu wa sheria. Pia tunataka mfumo wa kodi unaochochea ukuaji wa uchumi wa viwanda na utakaochangia ujenzi wa uchumi jumuishi na unaoiwezesha serikali kutimiza malengo yake ya kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa kuwa mwenyekiti wa tume pia ni mjumbe wa tume ya mipango, Balozi Sefue, ni imani yangu kuwa tathmini na mapendekezo ya tume kuhusu mfumo wa kodi yatatuwezesha kuimarisha sekta zote za serikali na yatatuongoza sio tu kwenye usimamizi wa kodi bali hadi kwenye uwekaji wa mipango ya kodi. Tunapoandika vision ile nyingine, hii ripoti itakwenda kutuongoza huko ili tuwe na mfumo wa kodi unaoendana na malengo ya maendeleo ya taifa. Nikihitimisha, ndugu zangu, nilisema kuwa mwezi Septemba tumefanikiwa kukusanya mapato ya shilingi trilioni 3. Na hii inanikumbusha kitu. Nilipokuwa makamu wa rais, nadhani mwaka 2017, kuna balozi kutoka nchi moja ya Europe alikuwa anamaliza muda wake, akaja kuniaga. Na kipindi kile ndio rafiki zetu wameondosha mradi wa MCC Tanzania. So katika kuniaga tumezungumza, akawa na masuala mengi. Akanambia, now that MCC imefutwa, mtafanyaje? Hata bila kufikiri nikamwambia tutakusanya fedha za ndani, tutasimama wenyewe. Akaniambia, unafikiri mtakusanya mpaka ngapi? Wakati ule nadhani tulikuwa kwenye 1 point trillion. Kaambia tutakusanya mpaka trilioni 2. Lakini leo nafurahi kwamba tumefika trilioni 3. Hakuamini nilichomwambia, lakini akisoma leo hata kama ameondoka, na hii trilioni 3 ni kwa mwezi. Na mwezi wa Septemba kawaida, mwezi wa Disemba ndio watu wengi wanakwenda kulipa kodi, kunakuwa na kiwango kikubwa. Septemba ni makusanyo ya kawaida tu. Sasa kama Septemba tumefika 3, kwa effort hii hii, bila nguvu, bila maneno. Kamishna wa TRA yuko hapa? Yuko. Mdogo sana ndugu yangu, angekuweka huku mbele nikuone. Asante sana. Sasa hii katika mwezi ambao sikusikia malalamiko ni huu wa 9. Hakukuwa na malalamiko, hakukuwa na misukumano. Evaluations zilifanywa na nini na nini, watu wakalipa. Lakini wale malwatan waliozoea kupitisha mizigo bila kulipa walilipa mwezi huu. Na ndio maana tumefikia hapa. Na lengo, na kama nilivyosema kule nyuma, kila anayepaswa kulipa kodi alipe kodi stahiki. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria ya kodi.
Na kama mtu anapata msamaha wa kodi, kuna njia za kupita basi asamehewe. Lakini sio unashusha mzigo alafu wewe alwata usilipe kodi, haiwezekani. Kwa hiyo mwezi huu tumefikia hapo, ni matumaini yangu kwamba tutakwenda ku excel kwenye makusanyo wote tukiwa compliant. Sasa ni wasihi tuendelee na moyo huu wa kizalendo kwa nchi yetu. Kila tunapofanya ununuzi tudai risiti, na kila tunapofanya mauzo tutoe risiti. Na hapa ndio kwenye tatizo kubwa kubwa sana. Nakumbuka timu ilitoka kwenda nyanda za juu kusini ya TRA mwaka jana, watu hawatoi risiti hata kidogo, hawatoi. Walipoulizwa wanasema Samia hajatuambia. Mwenzie alikuwa anasema ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti. Sasa huyu hasemi. Sasa kama risiti zinatoka mpaka kwa kauli ya rais, hatuko vizuri. Hatuko vizuri. TRA naomba mjipange vizuri sana. Lakini na mamlaka za serikali za mitaa kule, halmashauri na wengine, mna kila aina ya maofisa kule. Makusanyo hamna. Makusanyo machache. Kwa niwaombe sana tujipange vizuri huko chini. Kwa upande wa TRA nanyi nawapongeza sana kwa kutuwezesha kufikia hatua hii, pamoja na kuwa tumeunda tume ambayo inaanza kazi yake leo kwenu kukusanya kodi, kutoa elimu ya mlipa kodi na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Hiyo ni kazi iendelee, haina kusimama kwa sababu kuna tume, hapana. Nyinyi kazi iendelee. Nataka kusoma figures nzuri zaidi mwezi unaokuja. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena wajumbe wa tume kwa kukubali kutekeleza jukumu hili, na niwatakie kila la heri kwa kutekeleza jukumu hili. Lakini pia niwashukuru wote mliokuja kwenye shughuli yetu ya leo kuzindua tume hii, na mmefanya hivyo kwamba hili ni jambo la kitaifa, hili ni jambo la baadaye kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha kubwa kutamka kuwa Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi sasa imezinduliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.